Katika mechi ngumu kama hii, mechi ya mvua kama hivi, mpira hauna mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kutofanya makosa ambayo kwa angeweza kutufanya tusishinde hii mechi. Tunacheza na Prison, team ngumu kusema kweli kuifunga katika uwanja kama huu. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji, wametumia kile ambacho tulikuwa tunakitafuta na tunakitarajia. Kwa hiyo zile nafasi tulizozipata tumezitumia na tumeweza kupata alama tatu.
Mwendelezo wa ushindi katika mechi za ugenini una athari gani ukilinganisha na mechi za nyumbani?
Alama tatu ziwe za nyumbani, ziwe za ugenini, ukibahatika lazima ushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatafuta alama tatu sehemu yoyote. Kwa hiyo tumepatika ugenini na tunajitahidi tukirudi nyumbani tutafute alama tatu vile vile ambazo zikatuweka salama katika huu mwendelezo wa ligi kwenda ukingoni. Tumeongeza watu ambao kwa baadhi umeona wanatumika na wengine bado hatujaanza kuwatumia kwa namna moja ama nyingine. Utaratibu wao wa kuweza kuwa huru kutumika bado haujakamilika, lakini tutawatumia katika mechi zijazo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, kile tulichokiongeza basi kinatupa nguvu na unaona timu kidogo imeimarika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atushikie tupate matokeo, ndio kitu kikubwa, hakuna kitu kingine. Ongeza watu na matokeo upate.
Mungu, mechi imeanza salama na imemalizika salama. Kitu kibaya kwetu ni kwamba tumepoteza mchezo ambao haikuwa mategemeo yetu, na ukiangalia jinsi mechi ilivyoanza, tumeanza kuruhusu goli la mapema kabisa likawa limetutoa mchezoni, lakini tumewarudisha wachezaji katika hali ya kimchezo na mwisho wa siku tukapata goli la kusawazisha. Nafikiri kitu kikubwa kwetu maana yake tumepoteza mchezo katika mipira iliyokufa. Mipira iliyokufa imetuhukumu leo. Mwisho wa siku tuwapongeze Ihefu, wamepata matokeo mazuri, lakini unaweza ukasema kabisa kwamba inaumiza, lakini unaweza ukasema kwamba mechi kama ilikuwa ni yetu, lakini mwisho wa siku tumeipoteza na hatujapata hata pointi moja.